Mwenyewe. Wananchi oye! Mnyama oye! Kuna sauti moja iko chini sana. Mnyama oye! Wananchi oye! Wengine wanajiunga pande zote mbili. Wale ni washukuru sana. Naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja au Rich Billionaire. Lazima ujitamke vizuri kwenye maisha. Wakati mwingine shida kubwa ni unavyojitambulisha kwenye maisha. Nasikia mtu anasema mie mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida ndio nini? Unakuta kwenye vipindi unasikia mie mwananchi wa kawaida. No. Wewe una maana bwana, kawaida wapi? Kila mtu ana sehemu yake ya maisha na kila mtu ana thamani kwenye maisha huyo. Sisi ni viungo katika mwili wa Tanzania, kila mmoja ana thamani. Wakati mwingine ukiwaambia orodhesha viungo vyako, nywele za puani uorodheshe. Wewe utaona hazina maana, lakini ukikosa utaona mafua kama mbuzi. Nywele za puani ni muhimu sana pia. Haya mavumbi yote yangeingia puani, lakini ukiambiwa andika uziorodheshe, kumbe wale wanaonekana ni wa kawaida wana maana. Mimi hapa nimepita, nimepiga supu safi kabisa. Ndio maana mpira ni biashara, mpira ni ajira, mpira ni maisha, mpira ni ushirikiano. Lazima tuziombee timu zisonge mbele, zifanikiwe. EF, Tabora, nani wasonge mbele. Vijana wetu wanapata ajira kupitia mpira. Leo hapa supu imeuzwa hapa, ng'ombe amechinjwa, watu wanamwagilia moyo kupitia mpira. Ungekuwa huko mpira mngefanyaje? Mpira ni ajira, lazima tu mpira ufanikiwe, watu wasonge mbele na mashabiki namna wapatikane kwa kustawisha mpira wetu. Na mnaona miaka hii mpira wetu unasonga mbele sana. Huyu jamaa mrefu kama Pacome Zouzoua. Na jana watu walikuwa walipiga dongo sio ngapi. Sijaona mtu mwenye dongo hapa. Mwenye dongo Dodoma, hamna dongo mbona hamna hapa? Mimi bado kidogo nipige dongo ila sasa wakati mwingine unaangalia na kichwa chako. Marefu ikavunja dongo. Wewe niwatakie furaha wapendwa, furaha ndio maisha. Suleiman, Mfalme Suleiman, profesa wa kuoa wake 100, 700 ni madogo 300 Suleiman, masuria 300, wanawake 700, wewe mke mmoja na kutoa mafua. Huyu anasema Suleiman, mke moyo wenye furaha uchangamsha uso. Kila wakati umenuna kama umelamba ndimu manake. Na anazungumza na moyo uliochangamka ni dawa njema. Wengine hawaumwi, moyo umegoma tu. Kunjua moyo wako usonge mbele, ndio maisha. Mimi nawatakia furaha na maisha ya kusonga na maisha ya furaha hapa hapa duniani. Mbinguni hatukujui. Hatujawahi kufika, tunasikia tu habari, lakini hapa hapa ndio tufurahi hapa. Maisha yetu tufurahi hapa, tumtukuze Mungu hapa, tuiombee nchi yetu na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tuombe timu zetu zisonge mbele zote na ziingie kwenye fainali ya mabingwa wa Afrika, makombe mengine tusonge mbele. Mwaka jana unaona tulifika mbali, kama sio goli tu la kukataliwa na watu.